Maadhimisho ya siku ya misitu ulimwenguni kaunti ya Makueni yanafanyika katika msitu wa Makongo. Siku hiyo inasherehekea uvumbuzi endelevu. Kauli mbiu ya mwaka huu ni ubunifu wa misitu, kutafuta suluhu na kuimarisha ulimwengu. Michael Mutinda anahudhuria hafla hiyo na sasa anaungana nasi mubashara kutoka Makueni. Tueleze Michael Mutinda, katika uzinduzi huo ni yapi ambayo kwa sasa hivi yanaendelea?
Naam, Rashid, kama ulivyosema ni kwamba niko katika msitu wa Makongo. Msitu huu ndio uliopa nyuma yangu ambapo maadhimisho haya ya siku hii ya misitu yanafanyika, na ni kwamba kama ulivyotangulia kusema ni kwamba ni uvumbuzi katika masuala haya ya misitu, na katika hema ambazo zimetundikwa hapa, ambapo si mbali kutoka mahali nilipo, ni kwamba wanaonyesha miti ya miti tofauti tofauti na mahala ambapo inaweza kufanya vyema kwenye kaunti ya Makueni katika harakati za kuhakikisha kwamba uhifadhi wa mazingira unazidishwa kuboreshwa kwenye kaunti hii. Nataka tuungane na afisa mkuu wa misitu hapa kaunti ya Makueni aweze kutuelezea hususan hii leo wanafanya nini hapa. Kwa kifupi, ukaribia hapa afisa, uanzie na jina yako na utuelezee haswa hii leo ni nini mnachokifanya hapa, uanzie na jina.
Asante sana. Majina ni Martin Mutia, ni afisa anayesimamia misitu upande wa Kenya Forest Service au Makueni County, na hasa siku ya leo ni siku ya International Day of Forests ambayo theme yake kabisa ni mambo ya Forest and Innovation, New Solutions for the World. Jambo la maana siku ya leo ni kama hapo umeambiwa na mwenzangu ni kwamba hapa Makongo ni mahali ambapo ni ya dhamana sana kwa Makueni County, na ndio tumekuja hapa hususan kuonyesha ya kwamba badala ya kutumia misitu kwa njia ya kukata miti, kuna njia mahususi zingine zinaweza tumika kwa kutumia misitu yetu. Kwa mfano hapa tuko kuna mambo ya watalii kuona hapa, na ukiangalia kwa hizi vibanda ziko hapa, hata kuna njia zingine tofauti kama utengenezaji wa dawa. Ndio sababu sasa tunasema watu waondoke kukata misitu, ndio wakuje kutumia njia zingine mbadala, sababu msitu kama tunajuavyo ni njia ya kutunza mazingira yetu, na sasa hii mazingira ndio inatumia kuleta uzuri wa hewa yetu. Na sasa kama siku ya leo tunatarajia kama kaunti kupanda miti 50,000 hapa na kwingineko kama mashule, maofisi ya machifu, na tunashirikiana na wenzetu kama county government stakeholders wengine huku, hususan siku ya leo watu waelewe ya kwamba misitu iko na maana mingi, sababu hata chemchemi ya maji, wanyama wote wanategemea msitu, food security inategemea msitu, na hii ni njia mwafaka ambayo hata ile President's Call ya 15 billion lazima tuifanye, na tunaanzia kwa njia moja ama lingine, na sisi kama kaunti tumejipanga, na siku ya leo ni kuja kueleza wananchi kwamba kila mtu ajitokeze kwa njia moja ama lingine, hakikishe miti amepanda na hiyo miti itunzwe kwa wanyama, ipewe maji, ndio baadaye tuongeze idadi yetu ya miti. Asante sana.
Kuna tatizo ambalo limekuwepo hapa Makueni kwa muda mrefu, na hususan kipindi tunachoelekea cha mwezi wa 6, wa 7, wa 8, swala la uchomaji misitu. Swala hili mnalishughulikia vipi?
Asante sana. Jambo la uchomaji wa misitu huku Makueni lilikuanga jambo la dharura, na hiyo ilikuanga wakati hatukuwa na watu wanaitangwa Community Forest Associations, na ndio maana sasa siku hizi shirika la Kenya Forest Service imeshikiana na wananchi na hususan mambo ya sensitization, na hiyo Community Forest Association ni watu ambao karibu na msituni, sababu wenye kuchoma msitu ama wenye wanaenda msituni kuleta uharibifu wanatokanga kwa hiyo. Kwa hivyo siku hizi hatutumii muzzle of the gun, tunatumia wananchi kuwahimiza, na siku hizi hata tumekuwa na nafasi nzuri kama mwaka uliopita tulikuwa na vipindi vichache sana za moto, na hiyo ndio imetokana na vile tumeeleza wananchi umuhimu ya msitu, na siku hizi ni kama community imekubali kukaa na sisi, na ndio tumeanza kuregister kama CFA ya pande yetu ya Mbooni na CFA ya pande ya Makuli. Ile misitu mingine yote tunaleta wananchi sababu tumeruhusiwa na sheria, na siku hizi community imekuwa on board, na ndio sababu hata saa hii hatutarajii moto, na kama itatokea hata wao ndio wanatusaidia kuzima kabla haijaweka madhara. Asante sana.
Naam, asante Rashid. Kabla nirudi kwako, tuzungumze na afisa wa misitu wa kaunti ya Makueni. Nyinyi kama serikali ya kaunti, tunajua misitu iko huku kaunti ya Makueni, labda mmeweka mikakati gani ya kuboresha kuongeza za misitu na vile vile kuitunza iliyopo? Anzia na jina.
Kwa majina ninaitwa Damaris Mwikali, nafanya na County Government ya Makueni kama County Forester. Na serikali ya Makueni County imeweka mikakati tofauti tofauti Ili kurejesha ardhi yetu, na pale tuko na Forest and Landscape Restoration Plan ambayo imepeana target ya 100,000 hectares za restoration in the forest na kwa landscape zenye ziko Makueni. Tunasema tunashirikiana na washikadau wote ili kurejesha mazingira yetu, kwa sababu hatuwezi kufanya sisi peke yetu, na ndiyo maana kama siku ya leo tumeita washikadau wote wanaofanya kazi kwa misitu na hata kwa landscapes za Makueni, ndio tukuje tuonyeshe zile innovative ways za kurejesha mazingira. Kwa yale mambo tunaonyesha ni kama vile watu wanaweza kuishi na misitu na waweze kuweka pesa kwa mifuko, ambayo ni njia ya kuongeza la livelihood kwa the communities around there. Hii ni kama vile kuweka mizinga kwa misitu ndio waweze kupata asali, na kwa hiyo tutakuwa tumeweza kuongeza protection ya misitu yetu, na pia kuna value addition ya resources zile ziko pale misituni, au ni kama matunda, resins na zile mambo yote yenye tunapata kutoka kwa misitu.
Asante Rashid, basi umeweza kusikia mwenyewe hapo, wanajaribu kutafuta njia badala, isiwe tu ni kuingia kwa msitu na kukata misitu, lakini je, tunaweza kutumia misitu hii kivipi kuweza kuleta manufaa katika upande wetu? Na ameweza kusikia hapo mikakati mbalimbali iliyowekwa na serikali kuu na vile vile serikali za kaunti. Kaunti ya Makueni inalenga kupanda kuongeza asilimia ya misitu hadi 25 ifikiapo mwaka wa 2030, na ni suala ambalo iwapo washikadau mbalimbali wataweza kushirikiana, basi sio jambo gumu kuafikia. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda, kwako Rashid.